Mtazamaji wa Global TV, tupo maeneo ya Mbopo jijini Dar es Salaam ambapo ilitokea vurugu kati ya mtu mmoja na mchungaji wa kanisa hili. Huyu ni muumini wa kanisa hili ambaye yeye atajitambulisha jina lake na atatuelezea nini hasa ambacho kilitokea siku hiyo, siku ya tukio. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Oiso.
Ilikuwaje? Hebu tuelezee na nini ambacho kilitokea na ilikuwa ni lini hilo tukio.
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu na tukio hili lilitokea majira ya saa 10 jioni. Mimi nilikuwepo hapa pamoja na mafundi waliokuwa wanaendelea na ujenzi wa kanisa la muda hapa. Baada ya muda fulani alitokea mama mmoja. Huyo mama alikuja na kutoa tu salamu na kuangalia mazingira ya jinsi tunavyoweza kufanya kazi pale, na hakuweza kuzungumza lolote zaidi ya salamu, akaondoka. Na baada ya dakika 40 tukaona watu wawili wametokea wengine wakiwa wamebeba, mmoja alikuwa amebebea mfuko na mwingine alikuwa anamfuata nyuma. Alipofika aliuliza maswali kama matatu hivi. Swali la kwanza, mchungaji wenu yuko wapi? Tukamuuliza hayuko hapa, na ukimhitaji tunaweza kumpigia simu akaweza kufika. Akasema engineer yuko wapi? Tukamwambia hapa engineer hayupo, ila sisi ni mafundi tu wa kawaida, tunajenga hapa ili tuweze kupata riziki yetu. Hapa hakuna engineer, ila ni mafundi tu na tuna taaluma tu za kawaida za kujenga mabanda na nini ili tuweze kupata riziki hapa. Akasema mnajibu dharau. Tukamwambia hapana, sio dharau. Akasema sasa mchungaji wenu mwambie mvamizi amekuja. Akashusha mfuko wake, akatoa panga iliyokuwa kwenye mfuko na sururu ile ya kuvunjia mawe. Ile sururu akamkabidhi yule mwingine aliyekuja nayo, na lile panga akawa ameshika mkononi. Ghafla akaanza vurugu za kuwashusha mafundi juu na kuendelea kukatakata ile miti ambayo ilikuwa imesimikwa kama misingi ya jengo. Ndio.
Sababu haswa iliyomfanya mpaka aanze kufanya hizo vurugu ni kitu gani?
Kwa anavyodai tu yeye, kwa maelezo yake amesema mchungaji wenu mwambie mvamizi amekuja na hamwezi kuniambia chochote. Kwa ndio hivyo tu tukasema labda kiwanja kwani cha kwako na kwa nini unaleta fujo? Akasema msiniulize hizo habari, na mtu akinisogelea naondoka na shingo yake. Kwa hiyo tukaona kwa vile amekuwa na jazba alafu analeta fujo pale, tukajaribu kukaa attention kidogo, tukamwacha aweze kuendelea na kazi yake. Na baada ya muda kidogo tukampigia mchungaji simu, tukamwambia bwana, kuna mtu amejitokeza hapa analeta furugu na anatishia watu na panga. Wakati anaendelea hivyo, na ule mmoja ambaye alikuwa anaongea na simu kumpigia mchungaji aliweza kumkata mkono wake.
Hili inaitwa kanisa gani?
Pentecost, Free Pentecostal Church of Tanzania.
Mchungaji alifanikiwa kufika?
Mchungaji alimpigia mchungaji wake mkubwa, mchungaji William Saidi. Hii kwa maana yeye ndo alikuwa karibu na eneo hili, ikabidi aweze kuja, lakini wakati huo mchungaji wa mahali hapa alikuwa ameshampigia mkuu wa kituo cha Madale kuweza kuleta ulinzi wa polisi hapa kutokana na vurugu ambayo ilikuwa inaendelea.
Pengine waumini wa kanisa hili kabla ya hili walikuwa wakisalia katika kanisa gani?
Waumini walikuwa wanasali hapa hapa, ila kwa vile jengo hili lilikuwa la muda, lilikuwa limeshachakaa sana, kwa hiyo lilikuwa linafanywa tu maboresho kidogo ili uweze kuimarika lisije likazuru watu.
Wewe hapa umesali kwa muda gani?
Mimi hapa nimesali kwa muda wa miaka 4 sasa. Kuna kijana mmoja alikuwa anampigia mchungaji simu ili aweze kuja, akamkata mkono na lile panga alikuwa amelishika, kwa hiyo ikawa ndio tafarani. Kwa hiyo hatua iliyochukuliwa, mchungaji akampigia simu mchungaji wake mkubwa, na yule mchungaji mkubwa wakati anakuja, taarifa tayari zishaenda kituo cha polisi Madale, na polisi walipokuja hapa basi wakakuta waumini na baadhi ya watu wamezuia gari lake hapa kuto kuondolewa, ila yeye aliweza kuondoka na mguu kwa kukimbia baada ya kuona vurugu zimeshakuwa kubwa za wananchi wa hapa pamoja na waumini wanaosali hapa na mafundi wa.
Nani hasa alitoa lile gari?
Waliokuja kulitoa lile gari ni polisi ambao walipokuja wakataka kujua gari lake liko wapi. Gari lake lilikuwepo hapa hapa, lakini wakaenda mpaka shule ambayo alikuwa ni mkuu wa shule yule, wakaelekea mpaka kwenye kituo chake cha shule. Alipofika pale wakamkuta mkewe, na walichofanya kuondoka na mkewe, mkewe akatoa funguo za gari, polisi wakaondoka na gari pamoja na mkewe.
Nini kinaendelea mpaka sasa?
Kinachoendelea mpaka sasa ni kwamba polisi tayari washachukua majukumu yao. Jalada lilofunguliwa ni la majeruhi tu kwa yule aliyekatwa panga, ndio jalada ambalo limeenda mahakamani leo. Na nilimuuliza mpelelezi wa ile kesi kwamba kesi zipo nyingi ambazo zilizofunguliwa mahali hapa kwenye kituo cha polisi Madale. Kesi ya kwanza ni ya kujeruhi, kesi ya pili ni ya uharibifu wa mali, na kesi ya tatu ilikuwa ni ya kutishia amani kwa wananchi.
Na kesi nyingine ambayo iliongezeka leo ni kesi ya upotevu wa kamera ya kanisa na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo havikuweza kuandikwa pale kama vile uharibifu ulioweza kutokea. Kwa tujapata majibu ya kujitosheleza kesi hizi mbili au tatu, kwa nini hazijafunguliwa, ikafunguliwa kesi moja ya kujeruhi. Kwa jioni hii ndio nataka kutoka hapa kwenda kituo cha polisi Madale, na hapa nasubiriwa pale ili tuweze kwenda kupata suluhu na mwafaka wa hizi kesi nyingine mbili za upotevu wa mali na uharibifu wa mali na huu kutishia amani wananchi pamoja na washirika iko vipi.
Jina langu naitwa Elisha Donald, ni muumini wa mahali hapa, pia ni mpiga picha wa mahali hapa katika ile kanisa ambalo nimeajiriwa mahali hapa. Siku ya tukio na mimi pia nilikuwepo kwa sababu nilikuwa ni kijana ambaye na mimi niweza kujishughulisha katika harakati za kujenga ili kanisa kama mnavyoliona hapa. Lakini cha ajabu tulikuta mtu anatoka pasipojulikana, hatumfahamu ni nani, anaanza kuja kutuletea fujo vijana wa mahali hapa. Sasa kwa sababu sisi ni vijana wa mahali hapa tunajitambua nini tunachokifanya, ilibidi tumwangalie kwa sababu tulijua kwamba tukiweza kumvamia maana kesi itaturudia sisi. Tulichofanya sisi ni kukaa na kumwangalia. Then kama sisi vijana ambao tunajitambua, kama mimi photographer, ikabidi nichukue simu yangu kwa ajili ya kurekodi yale matukio yote ambayo yanayoendelea mahali pale. Huko wengine wanaendelea kupambana kuangalia namna gani huyo mtu wataweza kumzuia. Akatoa panga, akavunja vunja vitu vyote ambavyo tulikuwa tumejenga. Jengo upande mmoja lilikuwa liko vizuri, akalivunja upande wote. Akaenda miti ambayo tulikuwa tayari tumeshachomeka kila kitu, akavunja vunja, akakatakata ni kila kitu. Huku ameshika panga lake anatutishia. Sasa mmoja wetu alikuwa amesogea karibu naye, akajikuta ya kwamba yule mtu baada ya kuongea ongea sana, mtu amesogea karibu anatishia amani, akajikuta amemkata panga. Akamkata panga la kwanza. Sasa sisi tukataruka. Mimi kama photographer nikasema ngoja kwanza nisogee pale, imagine nimtetee ndugu yangu. Ile na mimi kusogea ili niweze kumtetea kwa sababu nilikuwa nimeshika simu. Akarusha panga nikalikwepa. Sasa nilivyolikwepa simu yangu ikaanza kudondoka. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa hii simu ndio ina kumbukumbu zote ambazo tukio lilikuwa linatokea hapa, kwa sababu mimi nilikuwa na shoot. Akaichukua ile simu yangu akaidumbukiza kwenye maji, akasema haya tuone ushahidi wenu utapata. Lakini kwa sababu mimi kijana nina akili na pia ni photographer na najua nguvu ya media, ikabidi niombe simu sehemu nyingine ili niweze kuendelea kuchukua lile tukio. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mpaka ile tukio limeisha, mpaka ameondoka. Sisi hatujamzuru kitu chochote kama vijana wa hapa, ila tunategemea kwamba serikali itutetee, sababu vijana wa mahali hapa tunafanya shughuli nyingi mahali hapa, tunamwabudu Mungu ili kuzuia hata mambo mbalimbali ya kijamii. Kama tunaona vijana hawana kazi, lakini wakimtumikia Mungu kuna namna fulani hofu ya Mungu inakuwepo, wizi hamna. Sasa unakuta mtu kama huyu anakuja mahali hapa anatuletea fujo, mpaka kamera yangu mimi photographer ameweza kuichukua hata sijui imeelekea wapi.
Kwa majina naitwa Flaviana Disoli, muumini wa mahali hapa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania. Tukio hilo wakati linatokea, mimi nilikuwa maeneo ya jikoni, nilikuwa natengeneza chakula kwa ajili ya mafundi ambao walikuwa mahali hapa. Ghafla nikashangaa ni mbaba fulani mrefu aliyopanda hewani katokea, maana mimi kama mimi nilikuwa sijui ni nani. Nikajua labda ni fundi mwingine ametokea au ameleta mchanga au kokoto kwa ajili ya ujenzi wa eneo la mahali hapa. Lakini nashangaa katika vurugu vurugu zile, nashangaa akaulizia mchungaji yuko wapi? Viongozi wa pale wakamjibu kwamba mchungaji hayupo, ila ukihitaji namba zake utazipata. Baada ya hapo sikuelewa kimetokea nini, lakini nashangaa anaanza kukata miti, mara sukume sukume, akaharibu mazingira ya mahali hapa.
Naitwa Mchungaji Majaliwa Joseph na niko hapa kwa ajili ya kueleza nini kilitokea mpaka nikapata kujeruhiwa hivi.
Ni mchungaji wa kanisa gani?
Ni mchungaji wa kanisa la FPTC.
Ilikuwaje hapo? Hebu tuelezee kidogo.
Ya wakati tunajenga kanisa la Cheka Nao, tulikuwa tunajenga, basi wakati tunajenga akatokea baba mmoja, na huyo baba alikuwa na mke wake, lakini pia alikuwa na kijana mwingine ambaye waliongozana naye. Alikuwa amebeba kimfuko kama kiroba, kile kiroba fulani hivi, kwa amekuja nacho mpaka pale tulikuwa tunajenga, akafika na kiweka chini kile kiroba. Baadaye alipokiweka chini akatoa panga na nyundo, tena sio nyundo hizi za kawaida, ni zile nyundo za kuvunjia mawe. Baada ya kutoa hivyo vifaa akatuambia simamisheni ujenzi. Tukamuuliza kwa tunasimamisha ujenzi kwa namna gani, wakati sisi hapa tunajenga na ni kanisa lipo kwa muda mrefu, sababu hili kanisa liko hapa kwa takribani miaka 7. Kwa hiyo baada ya kumuuliza kwamba tunasimamisha kwa namna gani, akasema mimi ndo muhusika wa hapa. Sasa tukashindwa kuelewa kwamba ni muhusika kwa namna gani.
Kwa baada ya kumwambia kwamba sisi hatuwezi tukasimamisha ujenzi, labda tuwapigie viongozi wetu wakubwa ili muongee nao, jamaa akakataa kutaka kuongea na viongozi wetu. Kwa hiyo alichukua majukumu ya kuanza kubomoa pale ambapo tulikuwa tunajenga. Akabomoa, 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 akabomoa. Sasa wakati tunamkataza kwamba usibomoe mahali hapo kwa sababu tuko kwenye nchi ambayo ina sheria, yeye akaja akanitishia upanga, ananiambia mimi nitakukata panga kama utaendelea kunisemesha. Sasa wakati ananiambia kwamba ninaweza kukata panga, nikamwambia sasa utanikataje panga na wakati niko kwenye eneo langu lakini bado nafanya kazi kwenye eneo langu? Ghafla nikashangaa, anasema umesemaje? Akageuka na upanga ule, upanga alitaka kunikata nao shingoni, nikawa nimekwepa, ndio ukawa umenikata hapo unapoona hili jeraha hapa. Kwa baada ya kunikata hii na hili panga, ilibidi sasa vijana wamdhibiti kwamba asifanye nini, asiondoke, lakini bahati mbaya aliondoka, lakini gari lake akawa ameliacha pale kwenye eneo la tukio, na baadaye polisi wakawa wamefika. Walipofika ndipo wakaenda kwa sababu alipoenda yeye mke wake alibaki maeneo yale, lakini baadaye na yeye aliondoka kwa sababu kanisa letu lilipo au kanisa la ambako tulikuwa tunajenga lilipo na shule yake ilipo hapana utofauti, yani hapana umbali, ni kidogo tu na ni kama nyuma ya kanisa. Kwa baadaye wakawa wameenda pale ofisini kwao. Polisi walipofika ilibidi wafuate kule walipokuwa, walipowakamata sasa ndio wakawa wameleta kituoni. Kwa tukio lilikuwa hivyo mpaka nikakatwa hapa kwenye mkono.
Pengine ni nani ambaye anamiliki lile eneo?
Kwa sababu mimi sio mhusika wa hapa kanisani, siwezi nikaitolea maelezo kiundani kwa sababu mimi nimetokea kwenye kanisa la kubwa ambapo ni Msumi, kwa nilikuwa nakuja kusaidia kwenye kanisa dogo ambalo ni hapa Cheka Nao. Sasa wenye maelezo kwamba hapa ni panani ni wale wahusika ambao ni wa hapa, ambao ni mchungaji wa hapa.
Na pale ni kwa muda gani wanaabudu eneo lile?
Hapa wameabudu kwa muda wa miaka 7. Na walikuwa wanalipa kodi kwa mtu na wanaendelea kumwabudu Mungu.
Baada ya kujeruhiwa ulichukua hatua gani na unaendeleaje kwa sasa?
Asante. Baada ya kujeruhiwa tulikuja mpaka hapa kituo cha polisi cha Madale. Nikawa nimepewa press 3, kwa nikawa nimeenda hospitali nikatibiwa. Baada ya kutibiwa ndio hivyo sasa unaona sasa hivi kidogo naendelea vizuri, japo bado nasikia maumivu kwa sababu lile panga liliingia kwa ndani, lilichimba sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu naendelea hivi, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa imetokea.
Mtuhumiwa tayari ameshakamatwa?
Mtuhumiwa alikamatwa, baadaye akawa ametolewa. Mpaka sasa hivi yuko nje.
Na nini kinaendelea? Mmefika hapa polisi sasa, nini kinaendelea?
Mpaka sasa kwa sababu kuna wengine wako wanaongea kule polisi, hatuelewi nini kinaendelea, lakini mtuhumiwa yuko nje, na bado wachungaji wetu viongozi wanafuatilia waweze kuona inaendeleaje, lakini ukweli ndio uko hivyo, kama mtuhumiwa yuko nje na sisi tumeumizwa na hakuna chochote ambacho kimefanyika mpaka sasa.
Majina yangu naitwa William Joseph Saidi, ni mchungaji wa kanisa la FPCT Parish ya Msumi, na ni mchungaji ambaye anachunga pia moja kati ya matawi yetu lililoko Cheka Nao, ambako ndiko uharibifu huu ulikofanyika. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, nilipokea taarifa ya simu kutoka kwa watumishi waliokuwa wanafanya kazi pale ya kurekebisha banda letu kwamba ameenda mtu ambaye wamemuona pale, na baadaye wakasema kwamba amefika kaanza kubomoa jengo letu la kanisa na ukarabati uliokuwa unafanyika, na baada ya hapo akamkata panga mtu mmoja. Niliposikia taarifa hiyo nilisikia vibaya, nikaomba msaada kwa mkuu wa kituo cha polisi Madale, akatuma askari wakaweza wakaja, na tumekuwa tunaendelea na kazi hiyo na kusikilizana nao ni kitu gani kinachoendelea, lakini kwa kweli tunasikitika sana kwa sababu ya tukio hilo na tunaumia sana kwa sababu kuona mtu anaweza akaja. Binafsi hatukuwa tunamjua, hatukuwahi kuishi kwake wala kufanya naye kazi yoyote, lakini alifika na kuanza kufanya hizo vurugu. Tunamshukuru Mungu kwa mambo yote, na kijana wetu wa kuweza kufika mahali akaumia sana kupitiliza kwenye mapanga hayo, lakini mambo yote tunamwachia Mungu na tunaamini Mungu haki yake itasimama.
Kwa jina naitwa Suleiman Salum Geme, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbopo, na hilo tukio limetokea juzi, lilifika ofisini kwetu, na kwa bahati mbaya, kwa sababu kulitokea mambo ya kijinai, walipeleka polisi na watu wakazuiliwa polisi, Na jana tulitoa barua ya dhamana kwa sababu haki ya dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa. Kwa kifupi kabisa, lile tatizo lilianza muda mrefu baada ya yule bwana amepanga lile eneo, huyo mtu wa kanisa, mchungaji amepanga lile eneo na mikataba ya kupangishiwa ipo na sisi tumeiona. Lakini baadaye yule mwenye eneo alitaka kuliuza, akamfuata akamwambia, bwana, mimi nataka kuuza ile eneo, kama una hela wewe kanisa nikuuzie eneo lote ili ufanye mambo yako. Yule bwana akakataa, akasema mimi siwezi kununua ardhi ya Mungu kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu na hili kanisa ni la Mungu, hatuwezi kununua ardhi ya Mungu. Basi wakamwacha yule mmiliki wa eneo, akaenda kutafuta mnunuzi mwingine. Yule mnunuzi kaja kanunua eneo lote. Kwa hiyo ikasubiriwa yule bwana amalize mkataba wake ili aondoke. Lakini baada ya kuona limeshauzwa na kuna mmiliki mwingine, yule bwana akawa anafanya utaratibu sasa wa kuomba aidha auziwe kieneo au aendelee kupangishwa. Lakini yule mnunuzi mpya akakataa, akasema mimi siwezi kupangisha eneo hili na kazi nalo. Yule bwana mchungaji akaja kwangu, bana, mimi naomba mheshimiwa mwenyekiti, zungumza na yule bwana, tufanyaje atuuzie kaeneo kadogo hata 20 kwa 20. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sikupata nafasi ya kuzungumza na yule mwenye eneo, kwa sababu mwenye eneo nilishazungumza naye before, akaniambia pale anataka ajenge shule na hostel kwa ajili ya shule zake. Yule mwenye kanisa akatafute sehemu ya kwenda kuweka kanisa lake. Kwa hiyo nikamwambia yule mwenye kanisa, nenda mzungumze naye, kama mkikubaliana akuuzie sawa, lakini anapokuambia uondoke, basi jiandae kisaikolojia kuondoka ili msije mkaleta shida. Kwa hiyo hilo tatizo lipo na tunalitambua, na sisi kama sisi lilishafika kwetu na maelekezo tuliotoa ni hayo. Sasa tulichokifanya au tunachoenda kukifanya baada ya tukio lile, tumeshaona pale pametokea jinai, kwa sababu fujo zilipotokea watu wakajeruhiwa na panga. Sisi tunakwenda kuweka zuio pale la kila kitu kisiendelee, yaani chochote kisiendelee, maana zuio, fujo lilitokea baada ya kuona ile kanisa tena limebomolewa linaanza kujengwa upya, yaani wanalikarabati. Na maana mtu kama anataka kuendelea kukaa pale na mkataba wake umeshakwisha. Kwa hiyo tutaenda kuweka zuio, kila kitu kisiendelee mpaka kesi yao yote itakapomalizika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.